Ambao utaishi milele kama mrithi pamoja na Kristo. Uzima huu sio huu tunaoangalia kwa macho ya binadamu. Kwa sababu uzima ambao tunauangalia kwa macho ya binadamu ni wa muda tu. Ni huu ambao tunautazama tukiwa katika ulimwengu huu. Lakini anapozungumzia uzima wa milele, ni ule uzima ambao kama watoto wa Mungu tutaishi pamoja naye milele yote. Uzima huu ambao tunauangalia kama wanadamu kwa macho ya nyama ni uzima ambao wengi unawapa kiburi, wasitambue ya kwamba wamekufa wakitenda dhambi. Ni uzima ambao adui anautumia sana kuwatazamisha watu ya hapa duniani. Ni uzima ambao adui anahubiri sana ndani ya watu kwa habari ya ulimwengu huu. Saizi kuna msemo mmoja watu wanasema kwamba fanya kile moyo unafanyaje unapenda, kwa sababu unaishi mara moja tu duniani. Wanasahau kuna maisha baada ya hapa. Adui anatumia huu ujumbe kufedhehesha wanadamu waangalie yale ya ulimwengu huu, wayatumainie yale ya ulimwengu huu, wasitumainie ya juu. Ndio maana inakuwa ni rahisi sana mtu akatoka akaenda kwa mganga kutafuta mali. Ndio maana inakuwa rahisi sana mtu akaua mtoto ili apate mali. Ndio maana inakuwa rahisi sana mtu akatoa mimba ili tu aonekane bado binti. Kwa nini? Kwa sababu anatazama kwa macho ya nyama, hatazami kwa macho ya rohoni. Ni Roho Mtakatifu pekee ndiye anaweza kumfunulia mtu ili atambue kwamba kuna maisha baada ya maisha ya hapa. Ndiye atakayemfundisha mtu kweli na kumtazamisha yaliyo ya juu na kumtazamisha yaliyo ya milele na sio haya yanayopita. Bila Roho Mtakatifu hakuna ambacho utaweza kukitazama cha juu. Ndio maana ni rahisi sana mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu akaambiwa jambo akalitazama kwa hekima ya kibinadamu na akaliamini. Hawa Wayahudi wakati Yesu anawafundisha kweli, waliamini kweli, lakini hawakuwa na Roho Mtakatifu wa kuwafunulia kweli. Waliamini kwa hekima ya kibinadamu. Ndiyo maana Yesu anapoendelea kuwafunulia hawatambui. Kwa nini? Wanasahau kwamba tangu mwanzo walikuwa wanatembea naye. Tangu mwanzo aliwatoa utumwani.
Tangu mwanzo alikuwa anaongea. Tangu mwanzo wakati anamtuma Musa kwenda kuwakomboa aliwaambia mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu pekee ndio anayeweza kutufunulia hayo. Nje ya kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kufunuliwa. Hatuwezi kutenda yale ambayo Mungu anataka tuyatende. Ukisoma ile Yohana 8 ule mstari wa 58 unasema Yesu akawaambia, na hapa ni ukianzia ile 57 inasema, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe unamuona anasema nawe umemuona Ibrahimu? Hujapata bado miaka 50, nao unasema umemuona nani? Yesu anawajibu, anawaambia hivi, anawajibu kwa mafunuo, anawaambia hivi. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia I was, I am. Si ndio? Nilikuwa naitwa niko, ambao nyinyi hamkunitambua. Nimekuja kwenu kama niko niliyesema na nyinyi kupitia Musa. Kwa hiyo anawaambia mimi ni yule niko ambaye niko, niliyewatoa utumwani, lakini bado nyinyi ni watumwa wa dhambi. Nimeshuka ili niwakomboe, kwa sababu ndani yenu hamna upendo, dhambi imewatawala, mmekuwa watumwa, hamkai tena nyumbani. Kwa hiyo Yesu anajaribu kujifunua kwao, lakini wao hawatambui anapojifunua kwao. Kwa nini? Hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Ndio maana Petro alipofunuliwa, Yesu alimwambia kwa akili na ufahamu wa kibinadamu huwezi kufunuliwa hayo mpaka Roho afunue. Kwa hiyo wao walikuwa wanamjibu kwa neno, lakini neno hilo ambalo wanamjibu nalo ni historia, sio mafunuo. Yesu anaongea mafunuo, wao wanamjibu kwa historia. Kwa nini? Walibeba ile historia kama vitabu vingine, wakaweka katika akili zao, wakatunza kumbukumbu. Kwa hiyo wanapoanza kunena, wananena kama historia, hawaneni kama neno lililo hai, kwa sababu halina uhai. Na hata shetani alipokuwa na koti mistari kwa Yesu, alikuwa na neno la historia, anasoma neno lisilo hai. Kwa nini anasoma neno la historia? Kwa sababu huko nyuma alikuwa mtumishi, Biblia alikuwa anaijua. Ameondolewa ule uhai wa neno ndani yake, ila analo neno kama historia.
Ndio maana anamtazamisha kwa historia. Ndio maana anajaribu kutunga, kubadilisha ile kweli. Na kwa sababu watu hawaijui kweli, hawajafunuliwa ndani, hata akibadilisha watasema ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu uhai, mafunuo ambayo yanaletwa na Roho hayapo. Tuangalie faida ya tano. Faida ya tano nasema kweli inatufanya kuwa watendaji wa neno, yani kuliishi neno. Tusome ile Yohana 5:19. Inasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba anatenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliambiwa tumefanywa wana, tumefanywa kuwa warisi, tumepewa uhai wa milele. Zeni inatufanya tuanze kuliishi neno. Tunaliishi neno kwa nini? Tunaliishi neno kwa sababu dhambi haipo tena. Hata ikija tunaitambua hii ni dhambi, hatuwezi kuitenda. Kwa nini? Kweli ndio inayotuelekeza. Kweli hii hatuwezi kwa akili za binadamu, hatuwezi peke yetu, isipokuwa kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye anatukumbusha muda wote. Kwa hiyo kweli ikishafunuliwa ndani yako itakufanya uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haitakufanya tena uwe mtumwa wa dhambi. Kwa nini? Muda wote Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha, anakuambia yaliyo ya mbinguni, anakuambia yaliyo ya Kristo. Faida ya sita, twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Kweli inatufanya kuwa hekalu la Mungu. Hii tunaiona katika Wakorinto wa kwanza 3 ule mstari wa 16 hadi 17. Inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hakusema hekalu la Mungu litakuwa kitu kingine. Ninyi. Na Roho anakaa wapi? Ndani. Akikaa ndani, kazi yake ni nini? Kutukumbusha kweli. Kweli hiyo itatufanya tuwe nini? Huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya saba, kweli hukupa nguvu ya kushinda na kuwaelimisha. Sorry. Kweli hukupa nguvu ya kushinda na kuheshimishwa. Matendo ya Mitume 1:8 inasema, Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo inakupa nguvu ya kushinda na kuwa shahidi wa Kristo, shahidi wa Mungu. Unakuwa wakili wa kwenda kuifundisha ile kweli uliyoipokea, ambayo tutakuja kuiona kama faida pia ya 8 kwamba inakupa neema ya kufundisha wasiojua kweli. Hii utaiona katika Marko 16:15.
Akawaambia,
Kawaambia,
enendeni ulimwenguni mwote
enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishaijua kweli, kweli ikakuweka huru na Roho Mtakatifu akakufanya kuwa hekalu, akaweka nguvu zake ndani yako ambazo zitakufanya uwe shahidi wake. Kazi unayotakiwa kuifanya ni kwenda kuishuhudia kweli. Na baada ya kuifundisha kweli, maana yake unakuza ufalme wa Mungu, unaujenga ufalme wa Mungu, unafanya watu waache kuamini uongo, waamini kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya sita, ya tisa inafanya Mungu kutujaza roho yake ili kutenda kazi yake katika utimilifu. Ndio faida ya kweli. Hii tunaiona Matendo ya Mitume 1:8 tumeshasoma. Tusome Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 35. Halafu tutamalizia na 36 mstari wa kwanza. 35
35
mstari wa 30 hadi wa 35.
Mstari wa 30 hadi 35, Biblia inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina.
Ndio.
Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi za kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mawe na ya mwenye kufuma nguo na ya hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kuvumbua kazi za werevu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayetujaza roho ambayo itatufanya tufanye kazi yake kwa utimilifu. Nje ya hapo hatuwezi kufanya kazi kwa utimilifu. Kwa hiyo chochote ambacho unataka kukitenda kwa utimilifu lazima uwe umejazwa na Roho wa Mungu.
Kwa sababu nje ya Roho wa Mungu huwezi kufanya jambo lolote. Panaweza pakawa na fursa mbele yako usiitambue. Kwa nini? Umefungwa, hakuna mafunuo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie ya mwisho, inasema inatufanya kufanikiwa katika mambo yote. Tuangalie ile Nyakati wa Pili 1 mstari wa 10 hadi wa 12.
Nyakati wa Pili 1 mstari wa 10 hadi wa 12.
Ndio.
Biblia inasema, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa.
Ndio.
Kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi?
Ndio.
Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao.
Ndio.
Basi hekima na maarifa utapewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli itakufanya ufanikiwe. Kwa nini? Utaomba sawa sawa na neno la Mungu. Utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kama hujafunuliwa kweli, huwezi kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hivyo hata kufanikiwa kwako hakutakuwa kuzuri. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Sulemani tunamuona anaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, then Mungu anamfanikisha. Kwa hiyo jioni ya leo tunatakiwa tujue ya kwamba Mungu anataka tuijue kweli. Nimewatazamisha faida chache tu za kuifahamu kweli, lakini ziko faida nyingi za kuifahamu kweli ambazo zingine bado hatujafunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyokuwa unasoma kila siku na kujifunza habari ya kweli, Mungu anajifunua kwa namna tofauti. Kwa hiyo tukiwa nje ya kweli hatuwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo neno la Mungu jioni ya leo ambalo Mungu amenipa niweze kuwaletea. Basi tutakwenda kwenye maombi ya siku ya leo. Tutaomba Mungu aongoze watoto wetu na kuwalinda dhidi ya uharibifu. Kisha tutaomba Mungu atufundishe jinsi ya kufanya kazi yake kwa viwango vya kimungu. Na ombi la tatu tutaombea elimu katika kanisa la First Victory. Tutaomba tuwe na shule za awali ambayo ni daycare, shule za msingi, vyuo vikuu pamoja na mahospitali. Halafu baada ya hapo tutaombea wachungaji wote na kisha tutamshukuru Mungu kwa yote ambayo tumeyaomba kuanzia wiki ya kwanza hadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende mbele za Bwana, tuombee kwa ajili ya watoto wetu ili Mungu wetu aweze kuwalinda dhidi ya uharibifu. Baba, ninakutukuza, ninasema asante. Wewe ni Mungu ambaye upo. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya siku ya leo, mfalme wa falme. Nasi tunakuja mbele zako, tunawaleta watoto wa First Victory. Ee Mungu Baba, tunaomba uwalinde, walinde watoto wako Bwana, walinde watoto wako.